Wewe ndo dawa pekee ambayo unaweza kutuokoa na hili.
Shangazi, kwa hiyo unataka kuniambia mimi ndo nikafanya hilo jambo?
Haswa? Kumbe umenielewa vizuri.
Shangazi. Mimi siwezi.
Sikiliza mwanangu. Yaani kama ukitaka kitu chochote mimi niko tayari kukupa. Ili mradi unifichie hii aibu. Katika mila zetu na tamaduni zetu, mtu akiwa kwenye hali kama hiyo hawezi kwenda kuzikwa mpaka sehemu zake zikae sawa.
Yule ni maiti, sio kaka.
Sawa. Kitendo cha dakika chache tu, kidogo tu unafanya alafu nakaa sawa.
Shangazi, mimi kulala na maiti siwezi.
Mwanangu, kwa hiyo nataka mimi shangazi yako nipate aibu? Ha? Hebu fikiria. Fikiria hata wewe mwenyewe. Ina maana tutakaa na maiti mpaka siku gani? Mpaka lini?
Yaani kitu ambacho kinachoitwa maiti naiogopa mimi, siwezi.
Huna huruma na mimi? Huna huruma na shangazi yako? Tutakupa zawadi kubwa. Wewe kubaliana na hili swala. Umenielewa? Umenielewa binti yangu? Nenda basi. Nenda mwanangu. Angalia muda wote toka tumesimama hapa. Ungeshaingia na ungeshatoka. Kitu cha dakika moja tu. Nenda binti yangu. Asante Mungu.
Shemeji. Ndio. Shemeji bana, mimi nimekuita. Kila ninavyokaa na tafakari na discuss na changanua, lakini naona hili swala mimi bado halinipi.
Kuna jipya tena shemeji?
Shemeji, Kinyafu mimi sijamzaa peke yangu. Kinyafu ana wajomba zake. Kinyafu nimezaa na mtoto wa kike na mtoto wa kike na ndugu zake. Wajomba zake nawaeleza nini inapotokea tatizo lingine mle ndani kwa Kinyafu. Shemeji, swala gumu.
Lakini shemeji, si tumeshakubaliana hili jambo?
Sawa, nimekuelewa. Lakini shemeji, nirudie tena. Kinyafu sijamzaa mimi peke yangu. Kinyafu nimemzaa na mke wangu. Na mke wangu ana ndugu zake, ana familia yake. Leo Kinyafu kaenda kulifanya lile tatizo. Mimi familia yake naeleza nini kama unavyojua ile familia? Shemeji, swala mimi naona haliwezekani.
Lakini shemeji, hili jambo tumeshakubaliana. Umeona? Na mila na desturi zetu ziko hivyo. Linapotokea tatizo kama lile la maiti, basi mtoto wa mjomba wake au mtoto wa shangazi yake akalimalize. Leo mtoto wa mjomba wake yupo na tumeshakubaliana na tayari watu wanataka waende wakalifanya hilo jambo.
Shemeji, hili tatizo mtu ligeuze kwanza.
Tuligeuze hili tatizo. Yaani ligeuze wa kiume ayo kwangu mimi, yani ile maiti ndani iwe ndio mwanangu mimi. Kinyafu awe mwanao wewe. Shemeji ungekubali?
Yaani kwanza nataka nikwambie huko nakoelekea msiba tunauharibu.
Kwenye swala hilo haliwezekani kwa sababu Kinyafu mimi sijamzaa peke yangu. Alafu shemeji, nikwambie kitu kimoja. Kama sio Kinyafu, hili tatizo lingekuwaje?
Kama hayupo tungetafuta njia mbadala.
Haya, tutafuteni njia mbadala sasa.
Tayari tumeshakubaliana na jambo saizi linafanyika. Leo unakuja kubadilisha mawazo haya. Sasa nani atafanya jambo lile?
Ukisema lina kwanza jambo linafanyika, sisi tujadiliana akafanya, lakini muda wa kufanyika ni bado. Unaponiambia jambo lile linafanyika linafanyaje? Ngoja kwanza. Kinyafu. Wewe umeniambia jambo linafanyika. Sasa linafanyikaje? Tutafuteni njia nyingine, ila sio mwanangu mimi. Mwanangu mimi hawezi kulifanya hilo bwana shemeji. Mwanangu mimi mwacheni, hawezi kulifanya hilo. Kinyafu mimi halifanyi ile tatizo. Mama yangu mama nikamfue mama alipo.
Wacha amalize.
Kinyafu hafanyi.
Saa hizi watu washaingia ndani.
Mimi nakwambia hafanyi. Kaingia ndani.
Washaingia ndani sasa.
Wapi wewe Kinyafu?